Dina Marios hapa, kila wakati tunajifunza, kila siku. Yani wewe ukiniona tu ujue kuna kitu tunakuja kuongeza. Ni maisha class, maisha yanatupa darasa kila wakati, tujifunze jambo.
Sana.
Niko na MACKEY Finances. Huyu bwana ni dada mmoja ambaye nilimfahamu kupitia Digital Men and Women of the Year kwenye ile kategoria yetu ya elimu kidijitali. Wewe ulishinda kwenye wale wanaoelimisha kuhusu masuala ya kifedha.
Ndio.
Na ukionekana pale bwana, ujue wewe watu wamekuona. Sio mtu, watu, jopo.
Sana.
Digital imekuwa kwa kiasi kikubwa na nyie mmepata fursa ya kuweza kutoa elimu.
Ndio.
Karibu sana.
Nashukuru sana, asante.
Natamani tukufahamu. Watu wengi wanapita pale kwenye page yako, maybe they don't know your story.
Yeah.
Yes.
Ndio. Mimi kwanza majina yangu naitwa Jacqueline Jacob Tem. Mimi ni mama.
Jacqueline Tem. Hii Temu ni kule kwetu kule.
Kule kule. Yeah, kwa hiyo Kilimanjaro moja.
Kilimanjaro moja.
Na mimi bwana, kuhusiana na masuala ya elimu ya fedha nilianza baada ya kugundua changamoto yangu mimi binafsi.
Wewe mwenyewe ukawa study case.
Yes, mimi kabisa, mimi nafanya kazi benki mimi. Nimefanya kazi benki kwa miaka 13, 13, yes.
Okay.
Lakini mwaka wa 10 nilijikalisha mkutano kujiuliza nimefanya kazi sana, napambana na nini na source 1 2 3 huko zingine, lakini niko wapi? Nini nimefanya? Ndani ya miaka 10 ni muda mrefu unaotakiwa kuonyesha kwamba kuna kitu gani tangible umefanya. Baada ya kujiwekea kwenye mizani nikagundua ninapelea. Kwamba yani na nilijiweka kwenye mizani kwa sababu na rafiki yangu mmoja alikuja kuniona, nilikuwa nimejifungua.
Na nini?
Alivyofika wakati huo nimejifungua ndo nikawa najiuliza sana kuhusiana na masuala ya huyu mtoto itakuwaje, kwa sababu baba yake yupo, yes, tunapambana, lakini back in life, back in life kipato kinatosha sasa hivi.
Kipato kitatosha?
Lakini mimi kuna wakati naingia secondary form 1, baba yangu alipoteza kazi. Maisha yalikuwa magumu Dina sana tukikua, kwa sababu ndo
Mkikua. Kwa hiyo ukawa unawaza ikitokea historia ikajirudia kwangu, mume wangu akapoteza kazi, huyu mtoto tunamleaje au mimi nawajibikaje?
Yes. Lakini mimi pia kwenye story yangu ya maisha niliwahi kuwa nafanya kazi kwenye benki X, na siku moja nimeenda kazini nikiwa mfanyakazi bora napambana, lakini ile benki ikafunga kufanya huduma, yani ikafunga baadhi ya matawi. Tawi langu lilikuwepo moja wapo.
Ukawa mwathirika tena hapo kwenye hilo.
Nikawa mwathirika. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimeshawahi kukosa kazi. Kwa hiyo mtoto alivyokuja nikawa najaribu kufikiria ni njia zipi tunatakiwa tujiandae nazo na maisha yetu ya baadaye, kwa sababu tayari sasa hivi, zamani mimi nilikuwa mimi na yeye, lakini na wakati mimi napoteza kazi nilikuwa naishi nyumbani kwetu.
Ndio.
So mimi nirudi kwetu, maisha yakaendelea. Sasa nikawa
Kwa hiyo kupata mtoto kwa kunaanza kukupa mawazo.
yes, yani nikawa nawaza sasa huyu mtoto ameshakuja, what if no in the midst of life tukapata changamoto, kwa sababu we don't plan.
Itakuwaje?
Sasa hivi tunaweza, tunamudu, itakuwaje? Nawezaje kujiandaa na huyu mtoto?
Mchango wako utakuwa ni upi?
Ehe. Au mimi na yeye baba mtoto sasa, mume wangu tunakaa tunaongea nini kuhusiana na mtoto, tunampangia nini? Yani tuje tukashindwa kulipa school fees au anahitaji mahitaji yake lazima akakosa, kama ambavyo sisi wengine tulipata hiyo changamoto.
Ilitokea, okay.
Yes. So hiyo ikanifanya niwaze for the past 10 years nimefanya nini? Ni kitu gani nilikuwa nafanya?
Hela nimefanyia nini?
Nimecheza vikoba mimi vya kila design. Nimefanya very successful vikoba, hela nilikuwa napata, kuna nilivyodhulumiwa, lakini hizo nilizozipata for the past 10 years ziko wapi?
Ulinunulia nini?
Ndugu yangu. Yani nikagundua shida sio, ni kweli inawezekana sio mabilioni, lakini hizo hela ndogo ndogo ingefanya iko wapi?
Ingefanya kitu kama ungekuwa huko kwenye akili zako vizuri, yes.
Yes, ningekuwa naelewa. Ndio nikawa najiuliza hivi, na maana kweli dunia hii haina sehemu ambayo naweza nikamwekea mtoto wangu pesa mahali labda ikaja kunisaidia. So nilikuwa for future.
For future.
Akaja rafiki yangu mmoja anaitwa Chiku, ndo akaniambia bwana, nimeenda kwenye darasa moja, kwenye program moja inaitwa Let's Talk Finance. Kwa hiyo wanafundisha kuhusu masuala ya elimu ya fedha na nini. Nikasema that is what I was looking for. Lakini in the process pia wakati nilipata huyo mtoto na maisha yangu mengine ya miaka miwili nyuma, mimi nilikuwa najiuliza mimi ni nani? Hivi duniani nimekuja?
Ulikuwa unaona bado hujatosha.
Yani nilikuwa kuna kitu, the missing part of the puzzle in my heart. Nilikuwa naenda kazini, napenda sana kazi yangu, naifanya kwa moyo wangu wote. Na nilikuwa nafanya biashara ya vyombo, nimeuza sana vyombo. Lakini Jumamosi na Jumapili nilikuwa niko nyumbani baada ya kudeki, kuosha vyombo na nini, so I am idle.
Alafu nini tena?
Kwa hiyo nikawa najiuliza nimekuja duniani kufanya nini? Yani nilikuwa naona kuna kitu kina miss ambacho nilikuwa sikijui.
Moyo ulikuwa unafurukuta.
Yes. Kwa kipindi kirefu, kwa sababu baada ya kupata ile kazi ya kwanza, baada ya miezi miwili nilipata kazi mpya, nikaendelea na maisha. So In the process, baada mtoto kuzaliwa ndo nikawa nawaza sasa huyu ameshakuja, hii kazi na hivi, nawezaje sasa kupata ya sasa hiyo hela ya kufanyaje?
Okay.
Yaani nawezaje kufanya kitu kingine extra, ni kitu gani natakiwa kufanya? Alivyokuja kuniambia kuhusiana na masuala ya mambo ya hizo platform ya Let's Talk Finance iko chini ya Edmund Munyagi.
Okay. Ah, Edmund, okay.
Yes, Edmund mwalimu wangu bwana.
We, basi kaweza.
Sana. Kaweza sana. Basi.
Mara mwisho tulikuwa naye hapa.
Haya.
Akaniambia nitarudi, kawabize huyo.
Yes. Kwa nikaenda pale bwana akawa anatuitia walimu wengine pale. Yani it was the moment of Mungu wangu.
Ukawa unafunguka sasa.
Sasa nikajiuliza mimi nimefanya kazi benki miaka 10 by that time. Na haya mambo siyajui.
Sikuwa nayajua.
Imekuwaje? Alipresent siku moja dada moja anaitwa Neema Chami, naye ni finance coach hiyo siku. Yaani nilibaki namwangalia, nikawaza huyu amewezaje kupackage haya mawazo yake yote kwenye, yani nilipata wivu wa maendeleo pale kwamba naomba Neema unielekeze hivi vitu vinakuwaje. So Edmund, Neema, palikuwa na mwalimu wetu mmoja mwalimu Busara pia alikuwepo, nikapata walimu na kupata community network ya watu ambao wanaongea hizo habari na wanazifahamu.
Okay.
Bwana, nikaanza kumtumia Edmund, nikaanza kujifunza, kujifunza, baadaye nikaona kama ni kitu ambacho napenda kushare na magroup. Nikaanza kumtumia Edmund video, voice note zangu, naelezea vitu, ananiambia najifunza sasa.
Yani kama like oh yeah.
Nafundisha mtu sasa, lakini kabla sijapeleka nampelekea mwalimu. Mwalimu, hebu angalia hapo. Ananiambia uko vizuri, lakini kuna baadhi ya maswala, kuna eneo unahitaji kusoma vitabu, unahitaji kupata more knowledge. Kwa hiyo nilivyojifunza nikajua, naomba nikwambie, my whole life had changed from that time. Yani niliona kama sasa ndio kile kitu, ile kiu yangu nilikuwa naitafuta kwa muda mrefu nimekipata. Dadangu, mimi nimesoma masuala advanced HKL. Sijui chuo nimesoma political science, masters nimesoma HRM. Hivyo vitu ni vya finance, na finance ni fact, sio politics. Kwa hiyo inabidi nijifunze.
Usome.
Ila kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kimenifungua sana macho na nilikuwa nakipenda, nikasema niko tayari kulipa gharama. Nilikuwa ninasoma, nasikiliza YouTube, nasoma vitabu vya mwalimu wangu mmoja mwingine anaitwa Joel Nanauka. Nimesikiza Joel Nanauka mpaka nikawa najua what will be the next word anachoenda kuongea. Mwalimu Emilian Busara. Video audio zake za Instagram, za YouTube, yeye yuko YouTube sana.
Yuko YouTube zaidi.
Nimejifunza sana vitabu vya Mwalimu Busara, vitabu vya Joel Nanauka. Ndio sasa nilivyokuwa najifunza hivyo, kila ninayemwita pembeni yangu, mimi napenda sana kushare ninachokifahamu. Hakuna mtu ananielewa. Sio umo benki, yani nataka kumwambia mtu, hivi unajua una akiba ya dharura, kuna mifuko ya uwekezaji wa pamoja unaijua?
Mi nataka kufanya hii.
Hivi unajua unaweza ukapambana? Kwa sababu mimi shida yangu ilikuwa namuuliza yani kama unawekeza kwenye mfuko fulani, au namuuliza hivi unajua unaweza ukatumia income yako mara moja afu ukaweza kulipa ada.
Ya, kila unayemwona unamuuliza kama ana mifuko ya uwekezaji.
Yani kwa mfano unaweza ukawa unachukua hela yako labda milioni 40 kama mtoto wako labda una watoto wawili, kila mtoto unamlipia ada milioni 3. Ukiwa na milioni 41 ina uwezo wa kukulipia ada milioni 3 for the coming 25 years kupitia government bond. Unajua kunaweza kuikopesha serikali.
Watu wanakuangalia tena, hawaelewi.
Hamna anayenielewa wale watu walionizunguka. Oh, nikasema now I have found the missing part of the puzzle. Nikaanza kujirekodi kanisani. Dina, naomba nikwambie, wakati naanza nilikuwa siko, yani sijakamilika, lakini niliona hiyo fursa nikasema nitaanzia hapo hapo.
Nitapambana nayo tu.
Yes, na leo nimwambie mtu, kama kuna kitu kiko ndani ya moyo wako unataka kukifanya, usisubirie ukamilike watu wa kucertify. You'll be certified. Yani anzia ulipo.
Anza hivyo hivyo.
So mimi nikaanzia ulipo, nikawa na kiu sana ya kuzungumza, kufanyaje na kuendelea kujifunza na kusoma na nini. Nikafanya kozi mbalimbali ambazo nilichogundua ni kwamba nikasema kwa mimi, kwa sababu ya sina background ya hiki kitu, nitengeneze sasa namna yangu kupitia haya masomo unayoyapata. So hakuna namna naweza nikatengeneza modality zangu ambazo zinaweza zikaeleweka bila mimi kujifunza.
Okay.
Kwa hiyo nalipia kozi mbalimbali, naenda kujifunza, nasoma. Na nikienda darasani sitanii, nafanya kwa sababu nilikuja kugundua ni yani changamoto ni kubwa sana.
Unafanya.
Sio wenye ma PhD yao, wenye madegree yao, wenye darasa la pili, wenye kila mtu ana changamoto kabisa.
Kuna sayansi yake pale kwenye pesa ambayo haihitaji elimu ya darasani.
Kabisa. Na watu wengi ni money making machine, wanaweza sana kutengeneza pesa, kutafuta pesa. Yaani kuna mtu anaweza akakutafutia pesa mpaka ukachanganyikiwa. Swala ni kuzimanage, kuziongeza ndo changamoto. Na ndio maana sio kitu cha ajabu kumuona mtu alishawahi kuwa na pesa nyingi alafu ghafla anatokea changamoto yoyote hana mia.
Zinapotea.
Yes, kuona matajiri ambao walishakuwa matajiri wakubwa na sasa hivi wamerudi nyuma hawana chochote. Kwa hiyo kuna ni maarifa na ni kitu ambacho unapaswa ku humble yourself, ujifunze. Sababu kuna mtu nishakutana naye mmoja ananiambia hivi, unajua mimi ni Tanzania wani? Mimi ni engineer. Ne?
Ni hesabu nimepata yani.
Yaani unamwambia nini katika hayo unayomwambia?
Mimi yani wewe unaniambia nini? Nikamwambia my brother, kaa hapa. Kwanza nikamwambia lipa ada yangu, alafu usipoelewa au nitakurudishia. Tumemaliza pale, anaondoka ananiambia sijawahi kupata joto kwenye mwili wangu au stress kama ulizoniambia, ulizonipa leo.
Ulizonipa hapa.
Kwa sababu mna maswali nilimuuliza, nikamwambia nijibu haya maswali. Akaanza kuvua miwani, akaanza yani engineer anajikanda kanda uso.
Engineering.
Baadaye akaniambia yani sijawahi kufikiria maisha kwenye engo hiyo. So mimi nilivyogundua nikasema hizi terminology zinazotumika kwenye masuala ya finance ni ngumu. Mimi nitahudumia watu wa hali zote, mwenye kuelewa kwa uelewa mdogo ya kuzungumza naye.
Utatafuta namna ya
So ndio maana natafuta, huwa naongea kwa story ambazo natengeneza story, unakuta mtu anakuuliza kitu, unajikuta hilo ni funzo kwa mtu mwingine. So nikatengeneza namna yangu ya kuweza kufikisha ujumbe kwa Watanzania, mtu mwenye kutaka kusikia. Japokuwa changamoto ni nyingi, watu wengine wanakutukana, unaweza kumwambia mtu kitu kwa uzuri.
Na nimeona wamekuchamba juzi, si jana ile ulikuwa unawasema wale wanaochukua salary advance.
Au salary advance wamenichamba mpaka basi, lakini of course unakula future yako, kwa sababu kama ulichukua mshahara, salary advance is okay, uchukue kama una changamoto, na hiyo ni mara moja.
Kwa hiyo tusichukue.
Na ili changamoto zako uweze kuzisoti, unapaswa kuwa na akiba ya dharura, kwa sababu in most cases salary advance unalipa interest, unalipa riba. Unajua kama kuna vitu vinaongeza, tunaitaga money wasters, vitu vinavyoongeza gharama za maisha, mojawapo ni riba za mikopo.
Yeah.
Yes. Sasa kama ule ukishakuwa ni mkopo utalipa riba. Sasa kwa nini uende uchukue mkopo kwa riba kila mwezi? Yaani shida yangu ni yule mtu anayechukua kila mwezi. Japokuwa kuna mtu anachukua salary advance anaenda kuwekeza, anaenda kufanya biashara. Huyo mimi nampongeza kwa sababu ameiona opportunity ya kutumia pesa za watu.
What if ni dharura imetokea?
Sasa dharura sasa ndo kama ulichukua salary advance mara moja kwenye dharura, unapaswa kujua kuwa na mfuko wa dharura. Kama kuna kitu ambacho Tanzania na sio Tanzania tu, Waafrika wengi hatuna, ni kuwa na mfuko wa dharura.
Na mara nyingi nimekuwa nasikia unaongelea mfuko wa dharura. Huu mfuko wa dharura tuna create vipi?
Okay. Kwanza mfuko wa dharura ni pesa ambayo unatakiwa kujiwekea akiba kwa ajili ya zile changamoto ambazo zinaweza zikatokea tu ambazo hujaipanga. Unajua kwenye maisha hapa changamoto ni sehemu ya maisha. Kuna kufiwa, kuna kuuguza, kuna kupoteza kazi.
Hazikwepeki.
So unapaswa kwenye kipato chako ajali, walau uwe na ujue matumizi yako ya mwezi ni kiasi gani.
Ajali zinatokea.
Kwa mfano Dina, matumizi yako ya mwezi kwa mfano ni milioni 1. Unapaswa kuwa na mfuko wa dharura minimum miezi 3, yani milioni 3 au miezi 6 mpaka mwaka mwingine mpaka miaka 2. Unakumbuka Januari, Februari hapa katikati kuna ile sakata la Trump, tulikuwa tunaona watu wamepunguzwa kwenye kazi kutokana na za NGOs.
Zile sekta za nani? NGO.
Yes. Naomba nikwambie kuna mtu nilikutana naye alikuwa analipwa pesa nyingi, ila ile mwezi wa pili alikuwa hawezi hata kusurvive, yani ule mwezi mmoja wakati wanasubiria hiyo mishahara yao. Yani kuna mtu akipata ile changamoto, hebu mtu ajiulize leo ikitokea chanzo chako cha kupata active income, kwa sababu kuna aina mbili, makundi mawili ya vipato. Kuna active income ambayo inakuhusisha uamke asubuhi, ukienda kazini, please find attached, where are we on this, kelele, pressure kibao, ndio uipate hiyo ya mshahara. Na kuna passive, na mfanya biashara uamke asubuhi, jamani nina marejesho, nunueni ABCD, utengeneze content watu waje wakuone, waje kununua. That is active, inakuhusisha wewe kuamka kutoka kitandani kwenda kuitafuta.
Yeah.
Alafu kuna passive, mapato tulivu ambazo ni faida kutoka kwenye uwekezaji wako. Unaumwa, yani sio lazima uamke kitandani uweze kuvipata. So kwenye mfuko wa dharura, ya, ni muhimu sana.
Yes.
Sasa ushajua sasa mimi bwana, matumizi yangu ni ya milioni 1. Kwa hiyo mimi ili niweze kuwa na mfuko wangu wa dharura kunitosha miezi 6 natakiwa kuwa na milioni 6. Zile milioni 6 sasa ndio ukipata msiba huwezi kama matumizi yako ni milioni 1, huwezi kuhitaji kutumia hela yako kwenye issue moja. Umenielewa? Labda kama umepoteza kazi unaweza kukaa walau miezi 6. Sawa? Ukiwa umepata changamoto yoyote, umepata msiba, unachukua hela yako unaenda unarudisha. So cha kwanza inabidi udefine dharura zako ni gani. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kaja na dharura ya dada yake, ya shangazi yake, michango ya harusi sio dharura. So wakati unatengeneza mfuko wa dharura, define dharura zako wewe ni zipi. Na ujue
Dharura zinakuwa ni za kusaidia ndugu.
sasa hizo za kusaidia za kwao. Za kwako ni zipi? Labda mimi dharura yangu ni nimepoteza labda kazi. Labda dharura yangu ni nimepata msiba, nimepata ugonjwa, wategemezi wangu wamepata changamoto. Yes, zile ndo zitahusisha ule mfuko. Kwa hiyo unaanza kudunduliza taratibu kidogo kidogo, kwa sababu Kwenye kipato chako chochote unachokipata ni muhimu kuwa na akiba, kujilipa, kwa sababu Dina, Watanzania wanafanya kazi, biashara, nini, hela yote inaenda, yani hajikumbuki hata hajilipi.
Mm. Mm. Hela yote inaenda. Analipa wafanyakazi, yeye hajilipi. Mm.
Alafu mtu anafikiria kwenda kula good time, kwenda kulisha twiga ni kujilipa. No, kujilipa ni kutenga kiasi cha pesa kidogo, at least 10%, 20%, kitakachokusaidia kwenye siku ambazo ni za shida.
Mm. Mm.
Kujilipa ni kutengeneza uwezo mwingine wa kutengeneza kipato ukiwa wewe hauendi kufanya kazi, kwa sababu umetengeneza akiba ya dharura imejaa, sema una mwaka mzima labda.
Mm.
Alafu sasa ndo ile hela unaojilipa kila siku unaenda kuwekeza.
Okay.
Sawa?
Mm.
Yes, ambapo ukiwekeza ndo unaituma pesa yako kufanya kazi. Ndio hizo passive income unaweza kuzipata wakati hufanyi kazi au anything should happen.
Mm. Mm. Hiyo passive income ni ile income ambayo haipigi kelele.
Yes.
Hujaenda kazini, hujaenda biashara, huja nini, umewekeza inaingia kimya kimya.
Umewekeza kwenye bondi labda unapata coupon, kwenye hisa unapata gawio, kwenye mifuko unapata ongezeko la thamani na vitu kama hivyo.
Mm. Mm, okay. Mm-hmm. Umesema kwamba Watanzania tunafanya kazi kweli. Mimi mfano wanawake naweza nikawasemea wanatengeneza pesa, wanapata pesa, wana biashara nyingi nyingi.
Sana.
Yaani mtu anaweza kukuta ana biashara hii, ana biashara hii, huyu anauza mayai, wakati anauza mayai anauza magodoro, kuna mahali ana duka la vipodozi, si umeelewa? Kwa hiyo income anapata.
Sana.
Lakini sasa kuna changamoto hizo ambazo umesema ni kutunza pesa na kuiongeza.
Kumanage, kuiongeza.
Labda tuongelee hapo.
Sasa shida iko hivi. Kama ulivyosema kuna science behind money management.
Mm.
Watu wanafikiria kwamba ukishatengeneza pesa ndio umemaliza.
Mm.
Kuna mtu anaridhika sana kwa sababu anatengeneza pesa inaingia, lakini hajali kuhusiana na pesa. Bwana ni roho kamili. Usipoituma utatafuta pa kwenda. Kuna mtu anatengeneza pesa nyingi lakini yote anairudisha kwenye biashara au anafanya matumizi yasiyo ya lazima, kwa sababu kwenye pesa yoyote kuna kitu tunaita, kuna tool muhimu sana ya kusaidia kujua au kumanage pesa ambayo ni budget.
Mm. Okay.
Budget inapaswa kujua kwanza unaingiza kiasi gani.
Mm.
Baada ya kujua unaingiza kiasi gani, kiasi gani kinatakiwa kiende kwenye matumizi yako ya lazima. Maana kwenye budget kuna vitu vitatu. Kuna matumizi ya lazima, matamanio na malengo.
Mm.
So ukishajua mimi naingiza kiasi fulani, matamanio yangu kwa mwezi ni ya kiasi fulani na malengo yangu kiasi fulani, ndio lazima hizo pesa ziende parallel. Kama bwana mimi na kipato changu ninahitaji hizi niweze kuishi mwezi mzima, nahitaji kiasi hiki.
Mm.
Kitu ambacho Watanzania wengi hatujui. Pia kuna muujiza mkubwa sana kwenye zile pesa ambazo zinakuja bila address. Unakuta mtu mshahara wake ni wa kawaida, lakini pale alipokaa anapata 20,000, 50,000, laki.
Kuna vitu vitu hapo, vitu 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 vinatokea.
Yes. Ehe. Sasa mtu anakuambia mimi siwezi kuweka akiba kwa sababu mshahara wangu ni mdogo. Wakati kuna zile hizo tu vitu vitu ndio vinaweza vikamsababishia akasogea akaenda mbali sana.
Mm.
So kwenye unakuta mtu kwa kile kipato anacho anakuwa comfortable, anaweza kutumia, anafanya matamanio pesa nyingi.
Mm.
Unakuta kuna mtu anatumia hela yake nyingi kwenye matamanio mpaka matumizi ya lazima anaenda kukopa.
Mm.
Unakuta ni mfanyakazi ofisini, kalipwa mshahara, lakini kabla ya mshahara mwingine anaenda kukopa nauli. Sasa nauli, si ulikuwa unajua kama inatakiwa itoke kwenye mshahara wako? Yes. Kwa nini alienda kulipa michango ya harusi, alishindwa kusema hapana kwenye vitu ambavyo angeweza kusema hapana, anajikuta.
Mm.
So kwa mtu ambaye hawezi kutumia budget, unaweza kutumia hii mbinu hii.
Mm.
Jilipe kwanza, toa kitenga 10%, 20% mpaka 30% tegemea na kipato chako.
Mm.
Jiwekee akiba, itenge mbali kabisa, alafu hiyo baki tumia unavyoweza ili kutoshe.
Mm. Ila akiba iwepo.
Yes. Lakini sasa unajikuta mtu anatengeneza hela, anatumia kwenye matumizi ambayo sio ya lazima, kwenye matamanio, si ndio? Ya lazima anaenda kukopa, alafu anarudi hapo hapo.
Mm, mm.
Na akipata shida nyingine tu yoyote hawezi kujitoa hapo.
Okay. Nataka kuongelea social media. Unajua social media imetutengenezea sana matamanio, eh? Na tunaweza kujikuta tunanunua vitu visivyo vya lazima. Mi mfano simu yangu nikiishika, mi napenda vyombo. Nikifanya hivi, vyombo vinakuja. Yaani si unajua ile algorithm inakuletea vyombo, vyombo, vyombo. Haya, umegusa sijui make nini mambo ya nguo.
Nguo.
Nguo zinakuja hapo zimeongozana. Umeshika sijui nini nywele. Nitaletewa nywele hadi za nchi tofauti tofauti huko zinakuja pale.
Kabisa.
Basi unajikuta screenshot, tembelea simu za watu angalia screenshot. Kacha, nime screenshot hiyo.
Hela ikija tu.
Hela ikija naenda kununua hii mashine mpya hii ya kukamua miwa, nitakuwa natengeneza juisi ya miwa nyumbani. Hatari. Nime screenshot kacha, hapo nimeona si pochi gani limefanyaje.
Nikipata hela naenda kununua hivyo.
Ndio.
Kwa I think pia hiyo imetuongezea matumizi. What do you think?
Ni kweli, kwa sababu sasa hivi kila kitu kiko kwenye mkono wako. Na watu wengi wanashindwa kujicontrol. Kwa sababu nikwambia ukweli, safari ya mtu kutafuta uhuru wa kifedha au kuwa intentional sio rahisi. Inabidi ujikane nafsi. Kuna wakati kuna kitu utakitaka, ila kwa sababu tayari una malengo yako mengine ya kifedha itabidi uachane nacho. Kitu ambacho watu wengi hawawezi kwa sababu social media kila mtu kapendeza. Social media kila mtu ana maisha mazuri, kila mtu ana hela, kila mtu anasafiri.
Ana hela.
Sasa kuna watu wanachema big G kwa karanga za kuonjeshwa.
Watu wanajispoil.
Wehe, kuna mtu anaona yale, kumbe kuna mtu mmoja alafu pia sio kila tunachokiona social media ni cha kweli. Kuna mtu mimi nishamuona anaenda mpaka airport na begi. Anafika pale, "I miss you mpenzi," anapiga picha kama vile anataka kuondoka, unadhani anaondoka anarudi nyumbani.
I think pale airport wanaonaga vituko eh.
Unaona tena anaenda chooni anabadilisha, alafu anaona, yani anapiga picha mbili tatu. Kwa hiyo unasema jamani, kila siku anasafiri, au pale nje watu wanaopiga picha pale unasema anasafiri.
Anaburuza begi pale.
Kumbe yuko nyumbani, inawezekana hata hajala chakula cha mchana.
Pamewekwa JK Nyerere.
Ehe, pale nje. Tena anaenda international kule.
Pale nje. We.
Ehe. Kaburuza begi lake zuri. Kuna mwingine anaenda hotelini au kwenye hotel nzuri, 5 star hotel, ananunua maji yake 2000, anakaa pale, anaenda chooni, wako watatu, wanapigana picha na mawigi tofauti tofauti na nguo tofauti tofauti.
Wanabeba na nguo.
Wanabadilisha location, sasa wanakaa hapa, sasa wanapost. Ukija unashangaa wale watu wanafanya, kumbe
Mtu akienda hoteli anabeba begi, anapiga picha nyingi ambazo atazitumia baada ya mwezi fulani anatuma.
yes. Ehe. Yes, ehe.
Mnaona umeenda wapi shoga yangu, unamuuliza ajibu, kumbe yuko hapa picha ni za mwaka juzi.
Wigi jipya, nguo mpya. Ehe. Sasa sijui unanielewa. Sasa wewe unaenda pale unapambana. Watu wengi sasa kwa sababu ya social media na tamaa, mtu anaona mbona kama vile mimi ndio nakosa tu. Kuna mtu mpaka anaenda extra, anampushi mwenza wake, mume wake, hamuheshimu, anaona wewe unipi zawadi, kumbe kuna watu wanajisurprise hadi na magari.
Wanajinunulia. Wow.
Wow, thank you baby. Kumbe ni yeye mwenyewe amejifanyia.
Ye mwenyewe limewekwa makopa kopa, mabaluni mekundu, manini.
Yes. Sasa wewe hapo umeshamuona mwenzako kavaa kiatu fulani na handbag fulani, unataka uende na wewe ukafanya hivyo kwa sababu unasafiri sana, unajikuta unaingia unaenda kufanya vitu vilivyo nje ya uwezo wako kwa ajili ya ku keep up with Jones.
Lifestyle ambayo wenzio kumbe wanafanya magumashi,
Yes. Lifestyle inflation. Sasa makazini je? Umeingia kazini tena, hii inawakuta sana vijana wapya wanaingia kazini. Unakutana na wenzako wameshakaa pale miaka 10, mtu kashahama sehemu mbalimbali. Yuko pale anaendesha gari yake nzuri na nini. Wewe umefika unataka ukae kwenye level zao. Wanaenda kunywa bia za 9,000 huko.
ushindane nao
Wanaenda kunywa sijui pombe za, wanaenda kunywa, na wewe unataka kwenda, unaona?
na we unaenda.
Wanataka sijui wafanye nini, wewe unataka kumaintain. Kumbe wenzako wameshafanya vitu vingi. Alafu pia kwenye maisha watu wanatoka kwenye familia tofauti. Kuna mwingine anafanya hivyo, umeingia naye kwa sababu nyumbani kwao ana pesa. Sasa wewe ambaye tumekusomesha tunakutegemea, umefika tena pale unaanza kuiga maisha ya watu, wanaingia kwenye mikopo mikubwa.
Unachukua mkopo ununue gari.
Yes, unanunua magari, gari inakushinda kuendesha sasa kwa sababu huwezi mafuta ni makubwa, ni mengi, huwezi kumudu. Unajikuta sasa inabidi
Bado gereji, bado haijagongwa.
mama, yani ni changamoto kubwa sana.
Utalipaki.
Kwa hiyo mimi niwaambie vijana, sio kila king'aacho ni dhahabu, vingine chupa. Yes, usione ukadhani. It is okay.
Nenda kwa mwendo wako.
Yes, yani ni sawa kabisa wewe kuanza kutumia. Mimi nawaambiaga watu, wananishambulia sana, lakini nawaambia ukweli. Kama humudu kupanda kurequest, usirequest.
Panda daladala.
Panda daladala, amka asubuhi, mbona kawaida tu. Panda bajaji za kushare, mbona zipo? Kwa sababu ukichukua kwako peke yako utalipa hela nyingi. Na kuna mtu mwingine nimekutana naye siku moja akaniambia 30% ya kipato chake inaishia kwenye chakula anachokula ofisini. Na ukiangalia kipato chake na maana ni hela nyingi ile inaishia huko, kwa sababu yeye kwa siku anakula siku mchana jioni sio 5,000 sio shilingi ngapi. Ukiangalia kwenye kipato chake cha wakati huo hawezi kumudu.
Hawezi.
Amka asubuhi.
Kula kumekuwa struggle tena.
Yes, wewe kwa sababu kunanunuliwa nyumbani. Ondoka na chakula nyumbani. Sio lazima na wewe ufuatane na kila mtu ataenda kula chakula cha 20,000 buffet.
Beba slice zako za mkate zipake siagi, kanywe chai.
Basi utakula na maji, wewe utaenjoy, mambo mengine yanaendelea. Sasa shida ni kwamba tukishafika sehemu fulani tunataka wote tufanane kwa sababu wote tunafanya kazi kwenye taasisi.
Unataka ufanane na wale ambao umewakuta tayari mshahara wao uko vizuri, wako pale muda mrefu.
Yes. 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 Hiyo ni shida kubwa sana kwa vijana saizi nawakuta watu wengi. Ndio unakuta sasa kwa sababu hiyo madeni mengi watu wanaochukua pesa nyingi, ukikuja kumuuliza hakwenda kujengea, hakwenda kufanyia kitu cha msingi, ziliishia kwenye matumizi.
Lifestyle
Kama zile takwimu za Finscope survey zinasema asilimia kubwa ya pesa zinazochukuliwa zinaenda kufanya matumizi ya kawaida.
ni matumizi.
Mtu anaenda kuchukua, mwingine ameumwa, mwingine kwenye chakula, mwingine kwenye nini. Zinazoenda kwenye uzalishaji ni ndogo sana.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia, what if kwenye mitaala yetu ya masomo tuweke somo la elimu ya fedha kuanzia mashuleni?
Yaani ni muhimu.
Sababu pesa ndo tunasoma ili baadaye tuje kupata kazi, tupate pesa.
Ehe. Ndio.
Sasa ile pesa ambayo tunaenda kuikamata, tuanze kuisoma namna ya kuimanage. What do you think?
Yaani ni muhimu sana kwa mtoto kuanza kwa sababu mimi ni finance coach. Nakutana na samaki ambao unataka kuwakunja wakiwa wameshakauka.
Maana kwa unayonieleza
Wanasema samaki mkunja angali.
mbichi.
Sasa mtu ambaye ameshaishi maisha hayo ya kuwa hivyo, yani kukua reckless kwa miaka yote kuhusu fedha zake, ana miaka 35, 40, kuja kumwambia abadilishe tabia ni mtihani mkubwa sana. Inahitaji sacrifice ya hali ya juu, lakini ingekuwa inafundishwa kuanzia mwanzoni. Na mimi niseme tu shule ni muhimu, lakini nianze na wazazi. Anza kumtengenezea mtoto wako uelewa kuhusiana na masuala ya elimu ya fedha. Kwanza muonyeshe money is earned, watu wanapata pesa baada ya kufanya kazi. Akishafika miaka kadhaa ile ambayo anaweza kusaidia kuosha gari, anaweza kusaidia kumwagilia bustani, anaweza kusaidia kuokota mayai kwa kuku.
Unakuwa kama unamwajiri.
Yes, mwajiri mlipe mshahara na hela yake, mfungulie akaunti yake benki.
Usimkope. Maana wamama kwa kukopa.
Wa kukukopa. Au na unaweza kwa mfano kama mtu ambaye anakaribia kupata
Na tuna ahadi hewa.
mtoto saizi, pesa yake mtoto. Mimi sasa yule mtoto wakati zile nilipata ile taarifa, ile yake iliyokuwa anapewa, kwa sababu mimi nilipata mtoto wangu, watu wengi kuja kumuona ona. Kwa hiyo zile pesa zote nilizokuwa nazipata nilimwekea kwenye mfuko wake wa uwekezaji wa pamoja. Anapofika miaka 7, 8, 9, 10, anza kumpa kazi ambazo anaona kabisa anatakiwa nifanye hii kazi nipate pesa. Mtengenezee mtoto mazingira ya kuelewa kwamba money is earned, pesa inatafutwa. Na usiwe unatoa suluhu ya matatizo kwa mtoto wako kila anapohitaji. Sio kila mtoto anachokitaka umpe kwa wakati huo huo.
Haraka haraka.
Sasa hivi tuna vijana wengi ambao hawako responsible, I would say, kwa sababu unakuta kijana amelelewa na mama ambaye anampa kila kitu. Alafu anatakiwa yeye akipatikani, au mama inabidi yani inabidi kuna kipindi hakipatikani, au inabidi afundishwe namna gani, au hajapata ile male figure ya kumfundisha kijana.
Haonyeshi kama kuna wakati kitu hakipatikani kinakosekana.
Kwa sababu kuna vijana kweli sasa hivi kwenye story ninazozipata ni kwamba kuna vijana wengi hawataki majukumu. Wanawake pia sababisha uliingia kwenye madeni, nilianza kuhudumia familia kupitiliza nikajikuta yes mwenyewe.
Mwenyewe
Vijana hawataki majukumu. Akishamwona mama yake, wewe mama superwoman unaelea kijana wako, tengeneza mazingira ya kumuonyesha yule mtoto anatakiwa kujipambania, kumwajibisha.
kumwajibisha.
Kwa sababu wewe upo.
Ajue kwamba kuna wakati maisha yatataka awajibike.
Yes. Kumpa kila kitu kila wakati kunamsababisha mtoto anaona kwamba kuna kijana, kuna dada alinifuata akaniambia mama yangu ametulea 6. Wewe unashinda kulea watoto wako wawili. Mwanaume anamwambia mama yake wewe mwanaume amelea watoto wake 6. Kwa nini mke wake anashinda kulea watoto wake wawili? Umeelewa? Kwa hiyo pia kuna kundi sasa kubwa la watu ambao hawako responsible na ndio wao wanataka maisha mtelezo. So tuanze na wazazi. Shule watafanya majukumu yao, lakini mzazi anza kumwajibisha mtoto, mtafutie kuna kozi mbalimbali za elimu ya fedha, lakini pia anza kumuelewesha kuhusiana na swala la akiba na uwekezaji. Sio kila pesa anayoipata anapaswa kutumia. Mpe malengo, mwelezee kwamba anatakiwa ajue kuwa ana malengo gani, mwaka huu afanye nini. Kuna mzazi niliwahi kuongea naye akaniambia yeye hata akitaka kununua PlayStation na mtoto wake wanaweka plan. Sio tu mama nataka PlayStation, nataka nini hii hapa.
Hii hapo.
Wanaweka plani na kila mtu ana contribution yake. Mtoto anakuwa na contribution yake na mama. Na kuna mzazi mwingine kutana naye akasema anawapa watoto wake watatu pocket money sawa. Ila anamwambia mtu atakayerudi na hii pocket money, na watoto wanaanza uwekezaji. Atakayerudi na hii pocket money, amount yote utakayorudi nayo hapa utakayofanikiwa kusave, hiyo amount mimi naikupa mara mbili. Yaani hakikisha kwanza hiyo hela mpaka iishe ndio anatulia. Kuna mwingine yani ni madeni. Yaani akienda kwenye kikoba akisikia kuna hela imebaki, nipe mimi.
Kuna mikopo. Anayetaka kukopa
Yani hata kama ana mkopo, hana hela, hahitaji yeye, anaenda tu kukopa kwa sababu iko pale imetokea.
na hata kama hana shida.
Kwa hiyo unatakiwa mtoto ajue kwamba pesa inapaswa kuwa na mipango. Sio kila pesa inatakiwa kwenda kwenye matumizi.
Na
Kuna siku moja nimemkuta mama mmoja anataka kulia pale Mlimani City. Anaongea anatetemeka. Kampa mtoto wake pocket money 300,000. Si mtoto anasoma wapi advance? Mtoto kaingia kwenye duka pale kanunua labda 280,000.
Ai.
Yes.
Kabaki na 20,000.
Kabaki na 20,000 ambayo tena alikuwa anataka kuingia KFC yale. Unaelewa sijui.
Anajua mama atampa tu.
Anajua mama atampa. Kwa hiyo na kijana ni mkubwa yuko form 5. Lakini nimekuja kumwambia nilimwambia kati ya stories za kuongea naye pale nikagundua yule mama kwamba haya ni mambo ambayo yamemzoesha tangu akiwa mtoto.
Na vipi nani mume anakopeshwa? Wanaume wamezulumu.
Wake zao. Yaani mtu anamtuma mke wake huko kwenye kikoba, nikopee milioni 30, unajua mimi nina jambo langu limefanyaje. Sasa mke anajua hili ni la familia.
Tufanye
Ngoja nikakukopee baba. Biashara imefanyaje? Watoto watakuwa waendi shule hapa.
imeharibika, yani
Milioni 30 inakopwa na mama kwa jina lake kwenye kikoba chake.
ndio.
Maana yake ndo atailipa.
Alafu baba alipi hata rejesho hata 100.
Baba anapewa, haijulikani alichofanya, ilipopotelea, akiulizwa ndo anakuwa anakuja asubuhi sasa.
Dada, yani kuna changamoto kubwa sana kwenye hilo eneo.
Mm.
Kwanza kuna vijana sasa hivi wanatafuta opportunity kwa mabinti ambao hawajaolewa. Mtu anakuja anamsweet talk, mtu anamnunulia hereni ile ya dhahabu, sio anafanya nini, anampeleka Zanzibar, kumbe ni project ana invest aje kupata return on investment.
Mm.
Hiyo ni ya kwanza.
Mm.
Hao kwa ambao hawajafunga ndoa. Lakini kwenye ndoa pia hilo ni janga kubwa.
Mm.
Kuna wanawake wamekopea waume zao kwa nia nzuri, lakini sasa mtu anataka kufanyia kitu ambacho sio. Yaani imefika mahali sasa mpaka unashindwa kumwambia mtu, maana unajua ndoa ni taasisi ya watu wawili, na kama kuna vitu vya msingi vya kuzingatia ni mambo ya kuongea kabla hujawashauri wanandoa.
Mm. Mm. Mm.
Watu wanajifunika shuka moja. Wewe unawaambia huku, wao wanaenda kuongea, wananong'onezana ndugu yangu.
Mm.
Ehe.
Unaonekana kama ulikuwa unataka kuwachonganisha
Unaonekana kama yes. Lakini mimi niseme kwamba kabla hujamkopea uwe na uhakika kwamba hiyo hela uliokopa ikitokea lolote huwezi kuwa chizi.
kwamba utailipa.
Utalipa na haita, kwa sababu kuna daktari mmoja nilikuwa naongea naye juzi, kwa tuna discuss kuhusiana na masuala ya watu wenye masuala ya mental health. Tukagundua kuna wasichana wazuri wanawake wamefungwa kamba huko kwenye hospitali Mloganzila wapi sijui, wamekuwa vichaa kabisa kwa sababu mtu alimkopea mtu hela ambayo amepotea nayo.
Yaani ni hela ambayo akipotea wewe na wewe unapotea.
Mimi kuna binti ashakuja kwangu ana madeni ya milioni 70. Yaani hapa pato wakati anafika alikuwa tayari imeshafika milioni 60 kwa sababu alishalipa. Amechanganyikiwa. Hiyo pesa alimkopea mwenza wake, tena wao walikuwa wanaishi wote japokuwa walikuwa hawana ndoa.
Mm.
Baada ya hapo mwanaume akapotea. Kwa hiyo alivyokuja yule binti ile inaingia kwenye mfuko, kwenye akaunti yake ikawa haimtoshi kuishi, ikabidi akope.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi tutafute mkopo mmoja kwa sababu kwa kwenye taasisi.
Maana ni unakopa hapa.
Yes.
Unakopa.
Tulipe ule mkopo tubaki na rejesho moja, lakini alikuwa tayari ameshachakaa vya kutosha. So haya mambo masuala, kwanza kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu sana na ambacho watu wengi hawakifanyi kwenye masuala ya mahusiano.
Mm.
Discussions za fedha hazipewi attention inayostahili kwenye mahusiano.
Inayostahili.
Kabla hamjaingia ndani, mnapaswa kudiscuss hali yenu ya fedha itakuwaje. Maana sasa hivi ukiingia ndani kuna watu wa makundi matatu.
Mm.
Kuna kila mtu na lake.
Chako chako, changu changu.
Changu changu. Kwa sababu sasa hivi jana nilikutana na mtu anasema dada amegundua babake alikuwa na hisa za kampuni XX, makampuni mawili.
Mm. Mm.
Hizo hisa zaka sasa hivi thamani yake kama milioni moja ilikuwa milioni 55, nyingine kama milioni 20, kama milioni 80 jumla. Ambazo baba wao ameshakufa miaka 3. Ndo amegundua leo.
Na hakuwahi kusema.
Hakuwahi kusema. Sasa hii inakwambia nini? Humo ndani kuna watu wanaishi nyumba moja.
Kila mtu na lwake.
Kila mtu na lwake. Kuna mwingine anajenga huku, mwingine anajenga huku, mwingine ananua hiki, mwingine ananua hiki. Changamoto ni wale wanasema nyasi, mafahari wakipigana zinazoumia ni nyasi. Ndio maana kuna makundi makubwa saizi ya mali ambazo hazina wenyewe.
Mm. Manyumba magofu
Kuna watu waliofanyaga ile nini code ile kuweka zile code zile ile kuweka wanahitaji ile program ya kuweka zile codes, code zile za kwenye nyumba zile, post codes.
ya kwenye viwanja haya za makazi. Mm.
Kuna ndugu yangu alifanya post code, anasema hapo Goba katikati alikutana na nyumba nzuri nyingi, yani hawajatokea miaka 5, hawajatokea miaka mingapi.
Wenyewe
Na kuna watu wanasema mimi namjua mwenye nyumba yangu amekufa, sijawahi kudaiwa kodi miaka 2, kwamba yeye peke yake alikuwa anajua ile nyumba.
yeye na mwenye nyumba ndo wanajuana.
Yes.
Sasa hivi ya nyumba ya kwake.
Yes, nyumba ya kwake. Kwa hiyo hakuna mtu wa kumuuliza, ni kama yeye anaweza kama anaifahamu familia yake, na mwingine hata familia aende.
Yaani yeye mwenyewe tu roho imsute, ajitokeze kama familia anaijua.
Yes. Kuna mwingine hata familia haijui kwa sababu hajawahi kuonyeshwa mtu yoyote ile eneo.
Mm.
So kwenye nyumba humu kuna usiri mwingi sana, lakini usiri unasababishwa kwa kuvunjika kwa imani.
Usiri mwingi. Imani.
Unakuta mara ya kwanza, mimi nimeshawahi kuuliza hili swali kwa watu kwa community yangu na Instagram, sababu napataga sana, kwa nini wewe umshirikishi mwenzio?
Mm. Unajenga kimya kimya.
Kwa sababu
Umenunua hisa kimya kimya.
leo ukiondoka na hakuna mtu anapambana aeke hela kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, anunue bondi, anunue hisa, anunue viwanja ili vije vipotee.
Hakuna anayejua.
Hayupo.
Lakini pia kuna baba mmoja, hii story niliipata tu juzi kati hapo kwa vijana wangu. Huyo baba alijenga nyumba kama mbili hivi huko Kigamboni kwetu.
Lakini ana kijana wake. Sasa unajua waga wana vijana wao kama wasaidizi wale ambao wana madokumenti yote.
Mm. Eh, eh, eh.
Sasa anamtuma hapa, anamtuma pale, kalipe hiki, kafanya hiki.
Ndiyo, ndiyo. Eh. Mzee asidondoke huyo.
Yule baba alidondoka.
Ehe.
Alivyofariki baadaye yule bwana akamtafuta mke wake.
Eh. Mm. Wow, that's good.
Wakati huo mke ameshapambana sana na mirathi na upande wa mume, mirathi si nini nini.
Mm, mm, mm. Mm.
Aka upande wa mke wa mume wakashinda, wakachukua nyumba mbili, yeye akabaki na nyumba moja na watoto.
Mm. Mm. Mm, mm.
Kwa hiyo baadaye yule kijana akajitokeza akamwambia, mimi nilikuwa msaidizi wa mumeo, kuna nyumba alikuwa anajenga.
Nina hiki na hiki. Mm.
Akampeleka kwenda kumuonyesha nyumba, nyumba kweli.
Mm.
Umeelewa? Akamwambia mimi nimekuletea vitu vyako, dokumenti hizi, kila kitu hiki.
Mm. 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 Mm.
Sasa yule mama ule upendo akamwambia, wewe una roho ya peke yako, ungeweza kubaki navyo kakaa kimya, nisingejua.
Mm. Kabisa. Kabisa, kabisa. Mm.
Akamwambia nyumba ile weka, hii nitabaki nayo.
Mm. Ndiyo. Mm, taka. Umeona sasa.
Hivyo mume siri.
Mm. Siri. Sasa hiyo story unayosema nimeshawahi kuiona kwa mtu na kaka yake. Story mbili. Mtu yani una mtu alikuwa hamwamini mke wake, anamwamini kaka yake.
We
Yes. Kwa hiyo anafanya na kaka yake, vitu vyake anavijua kaka yake. Siku amedondoka, yule kaka yake hakuwa na maisha kama ya yule kijana.
kijana ndio alikuwa na pesa.
Mke wake anamwambia mimi nasali huko na kesha msikiti kanisani huko au nakesha kwenye maombi, tupate nyumba. Wewe unaendaje kusema wakati mimi Mungu amejibu maombi yangu? Kwa hiyo ile nyumba ile familia haikuipata.
Kaka akabaki nayo kimya.
Kabaki nayo, mke wake anamwambia hii ndio majibu ya maombi yangu. Kuna mmoja mtaani kwetu pa.
Mke wa kaka huyo.
Mke wa kaka akamwambia kwamba unarudishaje wakati sisi hatuna nyumba na mimi nimekuwa nikisali Mungu atufanyie muujiza.
Hamna kurudisha. Mungu atupe chochote, ndio Mungu kafanya.
Muujiza umepatikana hapa, mimi usiniambie hizo habari. Sasa unajikuta unamwamini ndugu yako, kumwamini kuliko mkeo, ndo haya yanatokea.
Kuliko mkeo.
Kuna nyumbani kwetu kule kuna amebaki na watoto wake.
Na hapo mke amebaki na watoto wako hivyo.
Kuna kesi nyingine jirani yangu, mwanaume alikuwa anakuja kwenye site na rafiki yake. Rafiki yake anaishi mkoani, ila akija hapa Dar es Salaam anaenda kwenye site na rafiki yake. Akafa. Walikuwa aenda wala mke wake hajawahi kujua.
Aende site na mkeo na rafiki yake.
Kafa 10 years later, miaka 10 baadaye, rafiki amekuja kutembelea kwa rafiki yake, anamwambia mbona hamjahama huko, hamjahamia huku? Mbona hamjahamia Goba nyinyi? Mbona wakati Goba Gobaje yani?
Anamwambia mke.
Goba ni ipi? Akamwambia mbona bwana alikuwa anajenga ile nyumba, mimi mpaka nakumbuka ile wiki Twende kwa sababu alikuwa ni sehemu ya kama kuna kisenta. Kufika pale akapakumbuka. Eneo lilikuwa kubwa kama yani heka 2 3. Wakakuta ule mlinzi kashauza uza.
Jamani.
Na kuna nyumba pale ilikuwa ndo anaishi ule mlinzi ambaye alikuwa anaishi.
Ile ilojengwa.
Kwa hiyo mlinzi akaja akasema mimi nimejilipa, mimi miaka 10 pigeni nilikuwa nalipa shilingi 120,000 times 12 times miaka 10 ndio mlipe hela yangu ya ulinzi nilikuwa nakaa hapo. Mimi sijamuona mtu, kwa hiyo mimi nitaishi kwenye wakati mimi nilikuwa nafanya kazi.
Kwa mimi nimeishi
Sasa kuna mtu unawezekana leo hawezi kumwambia mwenza wake kama mimi, kwa sababu zao binafsi. Unajua Dina, watu waliotafutana wawili wakapendana na leo wanashindwa kushirikishana vitu kama hivyo.
wana
Kuna kitu hapo ambacho wao wenyewe ndio wanajua sababu.
kila mmoja anamlia timing mwenzie.
Yes, na mimi huwa sipendi kujaji kwa nini wewe umwambie mwenzako, kwa sababu siwezi kujua kwa nini hamwambii, kwa sababu yeye ndo alichaguana.
Wanajuana.
Yes. Mimi wito wangu kwao ni kuweka vitu vyako sawa.
Masuala ya pesa, masuala ya kiuchumi, ya mali.
Yes, ongea. Yes, ya mali kama ni mali hutaki zijulikane saa hizi, tafuta wanasheria. Kuna watu wanafanyaga estate planning. Andika will. Kuandika will sio uchuro.
Uchuro.
Watu wanashindwa kuelewa. Wewe sisi kufa tutakufa tu. Whether umeandika will au hujaandika.
We.
Sasa utachagua mwenyewe, ufe uache vurugu.
Watu hawaandiki wili kwa sababu hiyo uchuro.
Watu wanaogopa tu, lakini sio kwamba eti ni uchuro kweli.
We.
Mtu akiandika will anakuwa amejichuria. Siku ikifika imefika. Ni muhimu kuweka vitu vyako sawa mapema. Yes.
Kwa hata wanandoa mnapoanza since day one kuishi kama mke na mume, lazima kuwe na mambo mmekubaliana ya kifedha. Kama kuna mwanasheria au mshauri wa kifedha, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinagombanisha wanandoa ukiacha usaliti ni pesa.
Muhimu sana. Fedha. Yaani kabla hamjafunga ndoa, in fact mnatakiwa mjue, kwa sababu kwa nini watu huwa hawaongei lugha moja? Watu wamekulia kwenye mazingira tofauti.
Tofauti.
Kuna mtu kwake kitu fulani ni anasa, kuna mwingine Kuna mtu mmoja ananiambia mimi simshirikishi mke wangu kwa sababu ana mindset za kimaskini. Nikimwambia hiki nataka tufanye, ananiambia wewe ndio utafanya, ananikatisha tamaa. Kwa hiyo simshirikishi.
Mi nafanya.
Mimi nafanya tu kwa sababu hajafikia. Kuna mwingine maisha yake, yani success kwenye maisha yake ni mtoto aende shule, akae kwenye kinyumba chake, kuna mtu mwingine ni ambitious. Sasa usiombe ukute huyu ambitious ni mwanamke.
Mwanaume amwachi salama.
Ni balaa.
Ni wanaume wachache sana wana support mke ambaye ni ambitious na anampush.
Wanaweza kuembrace. Yes, yes. Kwa hiyo unakuta mnatakiwa mzungumze maisha yenu.
Wachache.
Nyinyi mtakuwa na maisha, mna mpango gani? Hali yenu ya kifedha kwenye majukumu yenu, mna share hela zenu zote, mnaweka, mnafanya majukumu au mnapeana 50-50 au mnafanya, lakini na trust me, conversations za fedha ni nzito, zinaleta tension.
Mzungumze.
Kwa hiyo sio conversation ambazo mnatakiwa mzifanye, kwanza mnatakiwa mzifanye mara kwa mara ili ku ease the tension, namba moja.
Okay.
Namba mbili, mzifanye kwenye mazingira ambayo yametulia. So mnataka kuongea kuhusu masuala ya fedha, mama sijui nani kamwaga maji, yani anahitaji utulivu.
Eka eka.
Mnaweza mkatoka mkaenda mahali mzungumze.
Waje hata hapa.
Yes, waje hapa.
Tutawapa hii city wakae.
Wakae wazungumze. Na inabidi mkubaliane na mpeane nafasi ya kufanya adjustment, kwa sababu masuala ya pesa
Madeni. Madeni bwana, sasa hivi kama tulivyosema pale mwanzo ni janga.
kubwa.
Lakini mimi nataka kujua mtu ambaye ana madeni, of course hatuwezi kumsaidia kuyalipa.
Ni kweli kabisa.
Dawa ya deni ni kulipa. Unalipaje? Ni mikakati. Si ndio?
Ndio.
Kwa mtu ambaye ana madeni sasa hivi unamshaurije? Afanyaje? Ndio wao wengine wanataka kujiua.
Kwanza nampa pole kwa sababu madeni sio swala rahisi. Wengine ndio wanataka kujiua, wengine wamekosa nini, yani mambo ni mengi kuhusiana na masuala ya impact za madeni. Lakini cha kwanza nimwambie anapaswa kujua ana madeni kiasi gani. Ni swala, ni kitu ambacho kinaogopesha.
Aandike madeni yake.
Aandike chini, yani namba 1, deni Dina ananidai 200,000, nitakiwa nimlipe mwezi wa 8. Impact ya hili deni ni nini?
Nikichelewa kulilipa nini kinatokea?
Kulipa, maana kuna deni labda uliweka kitu chako cha thamani kitauzwa. Kuna deni labda interest, nyumba, au kuna deni interest zinaongezeka, riba, penalties.
Nyumba itapigwa mnada.
Kuna deni maneno yake tu, maneno yanaweza akakuua. Yes, yani mtu anayekudai, unajua kuna mdai anaweza akakuongelesha mpaka ukataka kufa.
Moyo unalipuka.
Na kama unaweza kuongea na wadeni wako, ndio maana tunashauri watu wao wanachukua mikopo kwenye taasisi zilizo chini ya Benki Kuu kama benki na microfinance, kwa sababu zile ukikwama kuna maongezi mnaongea, bwana mimi nimekwama, rejesho langu ni hili, nataka kulipa lakini naomba uongeze muda mbele, lipunguzwe rejesho, hivyo naombeni unaweza usitolewe riba lakini ukatolewa zile penalty, zile fine na nini.
Nipewe muda au nitolewe riba.
Sasa kama ndio amekopesha mtu kwa mtaani haishi kwenye hii misingi, ndio changamoto. Kama unaweza kuongea naye ukamwambia
Nasikia kuna hao wanakuja na ile ya kutangaza ile.
mtaa mzima, alafu hata ukiondoka kama wanakuja, kuna mmoja nilikuwa namsikia mtandaoni anasema wanakuja kumulika tochi hadi ndani kama umelala, wanakuja kumulika hata kama usiku. Unaondoka hawakuoni mchana, usiku wanakuja kumulika kama upo, wanajua.
Kuna huyo alichukuliwa hospitali na madripu yake.
Kuna mmoja nimeshawahi
Wakachukue vitu vya nini? Si unajua wanachukuaga vitu, makochi, TV, nini.
kuna siku nimesha, lakini pia unaweza kuuza vitu vyako vya thamani. Huwezi kuwa unadaiwa una TV ya inchi 70 unaiangalia saa ngapi?
Sawa nao kutaka kukupata.
Na kwa hiyo mimi napatikana kwenye page yangu ya Instagram ya Mackey_and_finances, lakini pia na namba zangu za simu ambazo zinapatikana.
Finances.
Ukiingia kwenye page kuna namba zangu za simu pale juu, lakini kwa faida watakaotizama hapa namba yangu ya simu ni 0759
Hii ya kazi sasa. Wasije wakaanza kukupigia usiku wa manane.
ya kazi hiyo.
Oho, unatujua nini?
Hiyo ya kazi 0759 64 65 23. Hiyo unatuma message afanya nini, nikiwa kwenye wakati naweza nikakujibu.
Ukampigia.
Ya, ila mimi niwaambie Watanzania wenzangu na watu wote watakaofanikiwa kuona majukumu yako yani maisha yako ya kifedha ni majukumu yako. Usimtafute mchawi, usitafute kitu gani.
Wanasema kuna jini la madeni, unapigwa jini, unakopa kopa tu.
Wapo.
Hujasikia hiyo?
Kuna mtu nimemsikia anasema kwamba kuna watu wale zile pesa zao za moto zile akizi, ukikopa lazima unauziwa kitu, unafanya nini? Kusema kweli madeni ni sio kitu kizuri. Kama unaweza, hakikisha una akiba ya dharura ili usijikute, sababu watu wengi wanakopa kwa ajili ya matumizi ambayo wangeweza kuwa na hizo pesa.
Kama unaweza, yani wanasema kuna aina mbili za madeni. Kuna madeni mazuri, kuna mikopo mizuri na kuna aina mbili za mikopo, mikopo mizuri na mikopo mibaya.
Na mabaya.
Mikopo mizuri inachukuliwa kwa ajili ya kufanya uzalishaji. Mikopo mibaya inachukuliwa kwa ajili ya kwenda kufanya mambo sio za uzalishaji zinazozalisha madeni. Lakini either way, ni mkopo mzuri, ni bora mkopo mzuri kuliko mkopo mbaya. Lakini ni bora kutokuwa na mkopo kuliko kuwa na mkopo mzuri kama unaweza.
Ni heri kutokuwa na mkopo kuliko kuwa na mkopo mbaya.
Yaani ule mkopo mzuri ule unaoona bwana sasa mkopo ni mzuri. Lakini kama una uwezo wa kuweza kusustain bila kuwa na hata huo mkopo mzuri, achana nao.
Hata huo mzuri achana nao. Jamani, wakati mwingine tena tutakutana na MACKEY and Finances. Kuna vitu vingi ambavyo tunatamani kufahamu, mambo ya uwekezaji, ili tuendelee kutoa hii money literacy. Yani tuijue hela na sayansi zake. Tunafanya kazi sana, pesa tunapata sana, lakini inapotea.
Sana.
Inapoteaje?
Yeah.
Haijazalishwa, haijawekwa kwenye uwekezaji wa uhakika. Asante sana.